Azam News.
Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameagiza magunia ya kuhifadhia mahindi yawafikie moja kwa moja wakulima badala ya mawakala, na wale watakaobainika wanaohujumu jasho la wakulima kwa kupanga bei ya chini watashughulikiwa. Emmanuel Msigwa anaeleza.
Ni siku ya pili ya ziara ya kikazi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa Songea mkoani Ruvuma. Akatembelea kituo cha taifa cha hifadhi ya chakula NFRA kilichopo mjini Songea, pamoja na kukutana na tatizo la kukosa maghala kuhifadhi mahindi. Lakini mbunge wa jimbo la Songea Leonidas Gama anafikisha kilio cha wananchi wa Songea kuhusu kero za ununuzi wa mahindi ya wakulima na kukosekana kwa magunia.
Bei ya shilingi 500 kwa mujibu wa sijui taratibu au sheria inakwenda kwa watu wanaitwa mawakala. Kwa wakulima wetu ambao ndio wanateseka, wanatumia mbolea kwa bei kubwa sana, wanalima kwa jembe la mkono, wanaumia sana katika kuzalisha, lakini bei ile elekezi iliyotolewa na serikali unakuta mkulima wa kawaida ni wachache sana wanaipata.
Kero hiyo inamfanya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa msimamo wa serikali wa kwamba ole wao watakaobainika kuhujumu jasho la wakulima kwa kununua mahindi yao kwa bei ya chini.
Kama Magagula wanazalisha sana mahindi, kwa tusiweke kituo pale Magagula ili wananchi wote wa Magagula wauze moja kwa moja hapo. Kwa hili sitaki malalamiko tena wakulima wetu wakilalamika kuuza mahindi kwa bei ya chini, mbali ya ile aliyoisikia kwamba ndio bei ya mahindi. Kwa hiyo natarajia msimu huu wa kilimo, baada ya kuvuna, serikali ikishatangaza ununuzi wa mahindi, hayo magunia yanayozungumzwa, nimeshapata taarifa kutoka huko huko kwamba magunia yale mnayopeleka hayamfikii mkulima, na ile nimesema magunia yale ni lazima ndio yatakayopokelewa kwa kuweka mahindi. Sasa magunia yanaishia humu humu.
Waziri Mkuu amehitimisha ziara yake ya siku ya leo kwa kutembelea ujenzi wa ofisi mpya za halmashauri ya wilaya ya Songea zilizopo Rundusi Peramiho, nje kidogo na mji wa Songea, ambao ujenzi wake hadi sasa umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Kesho Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataendelea na ziara yake katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kutembelea hospitali ya mkoa mjini Songea pamoja na kuzungumza na watumishi. Ni mimi Emmanuel Msigwa, Azam News, Songea.